Kwa muda gani bwana ulikaa na mke pasipo na nimpe chombo? Tunataka tupate ushuhuda kidogo. Alikaa na mke muda gani pasipo kupata watoto, na alipofika hapa ikawaje? Sogelea mke wako kidogo.
Nina miaka 6 sijapata mtoto. Nikamwita Mungu wa Mmanda akanipa watoto.
Haleluya. Hajanyoosha vizuri. Ulipokuja hapa bwana, sema.
Nilipokuja hapa nilikuja na Red Bull. Nikaja hapa, ilikuwa hili kanisa hakuna mahali pa kuingia. Wakanishangaa kuanzia hapa, maana nilikuja kukaa hapa. Ninaruka naruka mpaka juu,
Unatugusa.
wakasha nikatoka nje na mtukuza Mungu, nikatoka nje.
Unatugusa bwana. Lakini miaka 6 hujapata mtoto.
Miaka 6 hizo sijapata watoto. Mke wangu alishakata tamaa kupata watoto. Tukaenda, nakumbuka nilienda Maratoni, nikashangaa naye
Bwana mtoto kwa nani?
kwa wakwe zangu. Wao wakashangaa Mungu huyu, wakasema ni Mungu wa namna gani huyu? Lakini mimi nilimshangaa Mungu. Wengine wakaniambia, ukiendelea kukaa na mtumishi wa Mungu utakaofanikiwa. Nikamwambia ndiye amekuwa ukuta? Hapana. Nikamwambia kama ni Mungu, kama ni watoto, watoto wangu wako shule za juu, wanasoma digrii za juu, wanasubiri kuwa walimu, kuingia kufundisha kuwa walimu.
Kwa hiyo baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu akaona nini kimetokea?
Mtumishi wa Mungu siku ya fellowship akaja nyumbani kwangu, ndio siku ya kwanza kuja kwangu. Alipo nani fellowship wiki hiyo, kabla wiki hiyo kuisha, mwezi huu haikuisha, kaona dalili.
Haleluya. Haleluya. Tumpe mkewe kidogo aseme maneno machache. Huyo ameshuhudia kwamba wiki hiyo mtumishi wa Mungu alipofika kwao basi mambo yakabadilika. Hebu mama tupe ushuhuda kidogo kwa ajili ya haya ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina chochote cha kusema bali namshukuru tu Mungu na mtumishi wake, kwa maana amesikia maombi yetu.
Amen. Amen.
Maana tangu nilipoingia kwenye ile boma kwa mume wangu, kila mtu hakuna neno lolote alichoshindwa kusema. Yaani kila nikipita hivi anasema hamna chochote. Nilikuwa tuko wawili, maana mume wangu ni mapacha. Basi yule aliolewa mwaka 2008, huo huo mwaka 2008 nikaolewa na mimi kwenye hiyo boma. Basi tulipokuwa tunakaa nikakaa miaka 5. Baadaye hamna na mtu ambalo hamna lolote atakachosema. Mara huyu hawa hawapati watoto, hawa ni vijana wameolewa kama vijana wenzao. Nikaingia ndani nikamwambia Mungu, sikia. Kwa maana hakuna aliyeinuka hapa duniani akaja mpaka kwako aje akupe hela umpe mtoto. Basi siku moja nikakaa, nina moja tu nikasimama, nikaenda nikakuta wanaongea, wakasema hawa vijana hamna chochote atakavyovifanya. Nikakaa, nikaja kwa mtumishi wa Mungu nikamwambia, Baba, mbona mimi kila mahali nikipita ni maneno tu, nitakaa kweli nipate mtoto? Akaniambia, mwanangu, usiogope, utapata watoto mpaka utachoka.
Haleluya.
Pale napoingia mashauri nikakumbuka neno ile moja. Akaniambia hamna mtu uliyemhukumu. Nikamwambia baba, sijui. Pale napokaa kwenye ile kiti nikaletewa dada moja ambayo tuko ni marafiki. Yule dada nikaa kila nikipita nasikia Changu. Nikamwambia baba, kuna mtu nilimhukumu na hivi na hivi na hivi. Akaniambia nenda kaingia kwenye maombi tubu. Huo mwaka mwezi wa 6 kama huu sasa tulioko, mtumishi wa Mungu akawa amefika pale kwangu. Alipofikisha tu gari akaambiwa, nani amekupa ruhusa kufikisha gari hapa? Kumbe ndio siku ya kufunguliwa kwangu.
Hallelujah.
Basi mwezi wa 6 huo alipoingia pale kwenye mji wangu hivi, nikamwambia naomba ingia ndani kwangu niombee. Kaingia ndani kaniombea. Huo siku haijapita, mwezi wa 6 nakumbuka, ni tarehe ndio sikumbuki. Nikawa nimembeba mtoto wangu Glory.
Hallelujah.
Nilipombeba Glory sijajua kwamba nina ujauzito. Nikakaa miezi 3 imeshapita. Nikaenda paka jeshini. Nilipofika jeshini kuna nesi aliyoko pale, nikamwambia naomba unipime. Akaniambia ni miaka mingapi umekaa kwenye ndoa yako? Nikamwambia hii ni mwaka wa 6. Hamgombani na mume wangu? Nikamwambia hatuna hata shida. Baada tunapiga story, akawa amenipima pale, tunapiga story, akaniambia lakini maana majibu inatokea una ujauzito miezi 3 na wiki 3. Nikamwangalia yule mama macho, nikaangalia chini, nikamwambia unasemaje? Akaniambia majibu haya hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu, kwa maana amenipigania, ametutendea mambo makubwa na magumu tusiyoweza sisi. La pili, namshukuru Mungu kwa maana mama mkwe wangu alikuwa ameumwa mpaka wengine anasema mwache Maglory laana, sijui imepanda imeshuka. Lakini baadaye mama mkwe wangu alipolazwa pale hospitalini, mume wangu akaenda tu akaenda kumsalimia.